Sasa kwa uzuri wa mradi leo na furaha yetu, ule wimbo wa kina Kikeke, hebu wimbeni tena. Pam pam pam. Pam pam pam. Pam pam pam. Aya, Bawe oye! Aya, asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mapinduzi! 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 Aya, na Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ndugu zangu, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kufikia leo kuja kufungua mradi huu. Tumshukuru sana, alhamdulillah. Lakini la pili, tupo katika kisiwa cha Bawe kwa Mjini Magharibi kwa lengo la kufungua hoteli hii yenye hadhi ya hali ya juu. Nimezungushwa na nimeona the Bawe Island, the Cocoon Collection inayomilikiwa na kampuni ya Bawe Retreat Limited. Hii ni miongoni mwa miradi 15 ya uwekezaji iliyopo katika visiwa vidogo vidogo hapa Zanzibar. Nami nataka niungane na Rais wa Zanzibar kwamba wale wote ambao wamepewa visiwa na hawajafanya kazi, wanazunguka na kufanya speculation ya visiwa vyetu, basi miezi 3 baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, usirudi nyuma. Wawekezaji wako wengi sana. Hawa watu kama hawajawekeza, ina maana wanaangalia, wako kwenye mnada, wananadi visiwa vyetu. Sasa kabla hawajatunadi, acha tutafute wawekezaji wa kweli. Kwa naungana naye Mheshimiwa Rais. Lakini pia nawashukuru kwa fursa hii mlionipa kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa hoteli hii leo. Kwa mimi kwa kweli mmenitoa day out. Maana nimetoka Kizimkazi mpaka Verde. Nimepanda boti nimekuja hapa. Nimeona Bawe, sio ile ninayoijua, amesema Yusra. Sio ile kabisa, ni Bawe nyingine. Niko amazed. Lakini nikitoka hapa narudi tena Kizimkazi. Kwa hiyo mmenitoa day out. Nashukuru sana msomaji wetu wa dua, msomaji wa utenzi Yusra, vikundi vya burudani, bendi ya polisi. Leo tumemwona kijana hapa kafanya vitu vyake na katupa wimbo wa kuimba pam pam pam. Aya, polisi oye! Kwa hiyo nawashukuru wote wote wote, hakika kazi inaendelea na yajayo yanafurahisha. Ndugu wananchi, tukio hili ni mwendelezo wa shughuli za maadhimisho ya sherehe za kutimiza miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kipindi hiki tunakumbushana lengo na dhamira ya mapinduzi Zanzibar. Mapinduzi yale yalilenga kuondoa ubaguzi na kuwaletea wananchi maendeleo na kustawisha hali zao. Tuko hapa, tumenawiri, tunaimba, tunafurahi, tunapendeza. Jamani, mimi mwenzenu huwa naangalia maharusi ya Zanzibar. Yaani ukiangalia harusi za Zanzibar usemi hiki kisiwa kina maskini, hakuna, hakuna. Hakuna. Na yote ni nini? Kazi ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Zamani, kwa wale vijana wa sasa, hebu chukueni picha za wazee wetu walivyokuwa kule na mavazi yao, na muone leo. Muone leo mambo yalivyo. Ukiangalia harusi za Zanzibar usemi Zanzibar kuna maskini, hakuna. Yaani watu walivyovaa, mazawadi wanotoka nayo, mambo yalivyo, unasema hii Zanzibar Ulaya. Kwa hiyo mapinduzi yametuletea neema ndugu zangu.